Unaona hiyo gari?
Hakuna uoga, tumeelewana. Hii umaskini ambao tuko nao katika kaunti zetu za Western unapangwa na serikali. Hiyo factory ambayo ilikuwa na imebaki moja peke yake, walimaliza Jinari, wakamaliza Kitinda, wakamaliza Pan Paper. Sasa tutakubali wamalize Nzoia? Mtakubali wamalize Nzoia? Huyu muhindi ambaye anapewa Nzoia sasa alidanganya serikali akapewa Pan Paper. Webuye ilikuwa inaendelea mzuri, ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, mauniversity ya Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu inatakana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Inakuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata wakileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio? Si mnaona vile wamepanga magari hawa majamaa, mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, mkibeba tear gas hatutaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio? Wakati naenda kwa factory kule wamefunga barabara. Nataka watu wetu mtu asitupe mawe, tumeelewana? Wale ambao wanatupa mawe sio watu yetu. Hawa ni wakora ambao wanaingizwa hapa kwenda kutupa mawe, polisi wapige tear gas. Watu wetu wende peaceful, si ndio? Kama wanatukataza tunajua tumefika pale. Lakini muhindi wacha ajue namna hiyo. Anaweza kutumia polisi saa hizi aingizwe pale ndani na nguvu, lakini ajua wakati tunachukua tabu ya uongozi tutamfukuza hata kaa hapa. Tumeelewana watu wetu? Hatuwezi kulazimishiwa investor ambaye anakuja kuharibu mali yetu. Hiyo biashara tumekataa. Tumeelewa watu wetu? Mambo ya rai tunasema nini? Kuuza Nzoia, umaskini, polisi, tear gas. Muko chonjo sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, haya. Acha tutulie. Bandu befe milembe. Milembe lundi. Milembe swa. Milembe te. Milembe mia. Bana. Askari wamejaa hapa ni dalili ambayo tunasema haki. Mara ya mwisho serikali kushtuka namna hii kwa 19 na.
Mmemfurahia Malala? Mmemfurahia Eugene? Mmemfurahia Ndakwa? Leo ni siku kubwa sana kwa watu ya Bungoma, na mimi naomba wakati uko na shida, ule mtu anasimama na wewe ndio ule mtu anakujali, si ndio? Natembeya amesimama na nyinyi, Natembeya amesimama na nyinyi, Eugene amesimama na nyinyi, Wamunyinyi amesimama na nyinyi, Malala amesimama na nyinyi. Hii inamaanisha kuwa hawa ndio viongozi ya Mulembe. Mnakubali hivyo? Mnakubalia hivyo? Na mimi nataka kuambia watu ya Bungoma, hatutakubali, na nataka msimame vile mmesimama hivi, Rai aingie katika kiwanda chetu, sababu leo hii Rai akiingia katika hiki kiwanda, kitu ya kwanza anafanya anaenda kufunga factory, atakuwa anapeleka miwa West Kenya, hatakuwa anasiagia hapa, na atakuwa ameumiza watu wa Bungoma, anaumiza watu. Mimi nawaomba watu wa Bungoma, leo hii mimi ndio mwenyeji, si ndio? Na nikiwa nyumbani sitaki kuongea maneno mengi, sababu niko na wageni. Sababu sasa ningependa
Kwamba miaka 10 iliyopita Ya Bungoma na serikali kuu ilipeana pan paper, wakasema kwamba pan paper itafanya kazi. Mimi leo nakuja kuwakumbusha ile formula ambayo walipeana pan paper ndio wamepeana tena leo hapa. Yule mtu ambaye walipatia pan paper ndio wamepeana leo Nzoia. Mimi nataka kusema leo, sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe, tukiruhusu pan paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu. Mtakubali hiyo kweli? Mimi nataka kuwaomba, nataka kutangaza leo hapa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula. Ni lazima tuambiane ukweli, sababu hauwezi peana shamba yetu kwa shilingi 50,000 peke yake. Sisi tunasema hii court order lazima itimizwe. Hii koti imesema kwamba wasichukue factory yetu mpaka kesi isikizwe. Wangapi wanasema tawe? Wangapi wanasema tawe? Na mwisho kabisa, mimi nasikia wamepanga ati baada ya kuchukua hii Nzoia watafuta watoto wetu wote kazi, walete watu wengine kwetu. Mimi nawaambia hii ni vita ya kukomboa jamii yetu. Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, sisi tutashikana pamoja tukomboe jamii yetu.
Nandi, Murimoyo, Msangaire. Sasa leo ni asemaye kesho ni leo. Tumekuja hapa kuhakikisha mali ya umma lazima ilindwe. Mali ya umma haitakuwa inapeanwa kama mandazi kwenye soko. Hii mtambo ni mtambo ya Wakenya, na kama mtu anataka kuchukua mtambo wetu aje aongee na Wakenya, na tunataka kuongea tukiwa hapa, Ruto asikie. Tumesema hapa pande ya Bungoma, Ruto tawe, Ruto, Ruto, Wetangula, Mudavadi, Rai, lazima tulinde mali yetu. Huyu jamaa ametuzoea, ametuzoea. Kasongo aende asiende, Kasongo aende asiende, ametuzoea, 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 ametuzoea. Kasongo ametuzoea, Kasongo ametuzoea. Sasa leo niko na court order hapa. Tulienda mahakamani tukachukua hii court order, lakini Kasongo na rai wake wamesema amri ya mahakama. Leo tunataka kujua mahakama na Kasongo ni nani mkubwa? Ni nani mkubwa? Kasongo ni mlaghai, sio mlaghai? Kasongo ni mfisadi, sio mfisadi? Kasongo ni mwizi, sio mwizi? Kasongo ni muuaji, sio muuaji? Ruto must go.
Wewe umekaidi amri ya mahakama. If you, Bwana Rai, you have defied the court order, we declare you persona non grata, usikanyage. Sababu order inakuzoea.
Wanafuata sisi hawa na wale wengine wako mbele, tutatoa hawa leo. Sisi hatutishiki. Hii katiba ya sasa inapatia mwananchi uwezo wa kufanya kile anataka, bora tii sheria. Na tunataka kufanya maandamano ya amani, hatutaki polisi watuingilie. Kama polisi wakuja hapa watulinde, walinde mtu yeyote asituchokoze. Lakini pia nataka kuambia tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari? Mumekaribisha wageni, mumekaribisha Bwana Ndwiga Njeru, mumekaribisha Bwana Malala, mumekaribisha gavana wetu Natembeya.
Mheshimiwa Zakaria Baraza. Sasa ombi yangu ni hii.
Unaona hiyo gari?